Mmefikia wapi kuhusu hiyo kesi?
Mama, mimi nimekuja kukueleza kitu kingine, alafu unauliza kitu kingine tofauti kabisa. Ndio nini sasa, eh?
Hiki ninachokuuliza kina umuhimu sana kuliko hicho kitu kingine.
Kwa hiyo mama, hili swala la Nice wewe kufanya haya yote anayoyafanya, unaona ni swala dogo?
Mimi sitaki kujua kama ni kubwa au ni dogo. Ninachotaka kujua mimi, nini kinaendelea kuhusu hiyo kesi. Kuhusu hilo swala lenu, nyie ni watu wazima, amueni cha kufanya.
Naam, kama kawaida tunaendelea kusonga mbele kijanja kweli kweli kuitazama series yetu kali kabisa, series ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, ikiwa ni msimu wa pili, na hii hapa ni episode ya 76, episode kali kabisa ambayo tunapata kuitazama pamoja. Nikusihi tu kwamba bado haujaungana nasi, hakikisha ukibonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na episode nyingine ambazo zitakuwa zikidondoka hapa kila siku. Ni episode ya 76 series ya Siri ya Huba, na hii hapa ni series ama season 2. Tuende pamoja tukatazame nini kimejiri katika episode hii ya 76. Katika episode hii tunaanzia pale ambapo tunamuona Nice akiwa na kaka yake RK wakiwa katika hali ya sintofahamu, ambapo kama unafahamu fika RK aliweza kunywa pombe nyingi sana kwa ajili ya kuondoa stress ambazo amekuwa nazo, na yote ni kutokana na baada ya kumkuta mpenzi wake katika ofisi ya mwanasheria wao ambaye ndiye alikuwa anashughulikia kesi yake, jambo ambalo limemfanya sasa aone kuna ukweli wa kile ambacho alikuwa akifikiria kwa muda mrefu sasa. Baada ya stress hizo alirudi nyumbani na tukaona akiwa ameweka bia nyingi kwelikweli kwa ajili ya kunywa na kupoteza mawazo, na baada ya kunywa aliweza kulala chini, na baadaye tulimuona akiwa ameshtuka ghafla, lakini baadaye baada ya kushtuka alimuona Nice akiwa pembeni yake, kitendo ambacho kilimtia hasira sana, huku akimuuliza Nice, hivi wewe Nice akawa anajibu tu kwa kawaida kabisa kama hakuna kitu ambacho kimetokea kibaya, kitu ambacho kinamfanya sasa RK aweze kuchukia na kuambia kwa hii tabia yako hii, kiukweli leo hii naenda kumweleza mama kwa sababu imekithiri sana. Nilishakwambia mara kadhaa kwamba sihitaji mazoea na wewe, lakini pia nilishakufukuza hapa nyumbani urudi kule nyumbani ili uweze kwenda kuishi na mama, lakini cha ajabu unarudi rudi tu hapa nyumbani na nashangaa ni kwa nini unafanya hivi, na mara kadhaa nimekuambia, ina maana kichwa chako hakina akili, hakiwezi kumasta kile ambacho unaambiwa. Nice anamwambia RK, mimi nafikiri unachelewa tu kwenda kumwambia kwa sababu hata mama mwenyewe nilishamwambia kuhusiana na jambo hili, kwa hiyo amelibariki kabisa, na ndio maana nimekuja huku. Kwa hiyo wewe kwenda kumwambia ni kama tukupoteza muda wako. RK anamwangalia kwa dharau na ghadhabu kubwa, kisha akimwambia, unajua wewe Nice, wewe unadhani mimi sina akili vizuri. Sasa nitaenda kumwambia afu tuone. Wewe si unadhani mimi ni mtoto mdogo? Lakini baada ya kutoka huko tunarejea kule kwa mwanasheria ambaye ambapo leo hii ameamua kwenda kwa rafiki yake na Nice Felisa ambaye alikuwa akipigwa simu lakini hapokei. Sasa mwanasheria kaona sio kweli, ngoja nitie maguu mazima nyumbani kwake ili kwenda kujua ni nini kinaendelea na kwa nini hapokei simu zake. Anafungua mlango na kuingia hapa, huku akimwona Felisa akiwa ameketi katika sofa ambapo pembeni yake pia ameshika simu, kitendo ambacho kinamfanya huyu mwanasheria kuanza kushangaa ni kwa nini simu anayo karibu lakini alikuwa hapokei. Anamsalimia, habari yako Felisa.
Anamwambia mzuri tu. Ehe, nini kimekuleta muda huu? Anamwambia lazima nije kukuona unaendeleaje, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye ninayekupenda na nimejaribu kukupigia simu zangu muda mrefu sana, lakini umekuwa hauzipokei kabisa. Sasa nikawa napata na mashaka, kitu gani kimekukumba? Kwa nini haupokei simu zangu? Na ndio maana nikaona bora nije straight nyumbani ili kuona kile ambacho kinaendelea. Kama kuna kibaya ambacho kimekukuta, basi mimi nijue namna gani ya kukisolve. Lakini kwa kuona uko vyema, nashukuru Mungu. Ehe, ni nini hiko kinakufanya usipokee simu? Felisa anamwambia nadhani mkataba wetu mimi na wewe unaofahamu na tulishakubaliana tangu awali na kila kitu kimeenda sawa, bado upande wako tu. Ehe, hiyo kesi unamaliza lini? Mwanasheria anamwambia usijali, kesi hiyo nitaimaliza, lakini acha kidogo, kuna mambo ama michakato ambayo naikamilisha. Felisa anashangazwa na kauli hiyo kwa sababu kesi kadhaa amemshuhudia akizimaliza mapema tu. Sasa anashangaa kwa nini kesi hii imekuwa na uzito kiasi hiko. Anamwambia hivi, mbona kesi zingine nyingi tulishakuwa unazimaliza kwa siku moja, wiki, wiki mbili na haizidi mwezi. Kwa nini kesi hii imekuwa kwako ni ngumu, ili hali kila document umekupatia na unazo wewe? Mwanasheria anamwambia najua, lakini unajua kesi siku zote sio kama chumvi, kusema ukiweka tu katika maji inaweza kusambaa katika chakula. Kesi ina milolongo mingi na kesi zinatofautiana, na ndio maana nimekuambia kwamba naendelea na jitihada ya kukamilisha. Very soon nitaikamilisha na nitamaliza kesi hiyo haraka iwezekanavyo, lakini kwa sasa nakuomba uendelee kuwa mvumilivu, kila kitu kitakuwa sawia, wala usijali. Sawa? Anaambia hizo porojo zako zisije zikafika mahala ukanidanganya, kwa sababu ukinidanganya hatutoelewana. Nimefanya vile ambavyo wewe ulikuwa unahitaji kwa lengo la kumsaidia RK ili uweze kukamilisha kesi yake, lakini nakuona mambo yanazidi kuwa mengi, kitendo ambacho kinanifanya sasa mimi nisiweze kukuamini vizuri. Naomba ujitahidi kuikamilisha kesi hiyo haraka iwezekanavyo. Mwanasheria anamwambia sawa, nimekuelewa, wala usijali, nitaikamilisha kama unavyotaka. Lisa anamwambia sawa, basi nafikiri ungeenda tu kwa sababu binafsi nataka nipate muda wa ku refresh mind, kwa hiyo sihitaji kuwa na mtu mwingine hapa karibu yangu. Kwa hiyo nakuomba uende, na endapo utakuwa tayari unifahamishe, ili kile kiende sawa, maana ukiendelea kukaa hapa utaniharibia muda kabisa. Anaambia basi usiwaze, mimi nimekuelewa na hacha niende, ubaki salama, uwe na siku njema.